Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nashukuru sana kupata nafasi ya kuweza kuchangia kwenye bajeti kuu ya serikali na nitajielekeza kwenye maeneo matatu. Kwenye upande wa maduka ya kubadilisha fedha, kubana matumizi ya serikali na Tanzanite. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, BOT ina double standard. Tunafahamu kwamba kwa muda mrefu imekuwa inapuuza maelekezo ya serikali. Tumemsikia Waziri wa Fedha kupitia bajeti ya Wizara ya Fedha ameonyesha umuhimu wa maduka haya ya kubadilisha fedha, hasa kutokana na kazi nzuri aliyofanya rais wetu kwenye sekta ya utalii. Kuna kampuni inaitwa Kado Bureau de Change inafanya kazi zake Dar es Salaam na Arusha, imepewa kibali na BOT. Lakini kampuni nyingine nyingi zenye sifa zilizoko Arusha zimenyimwa leseni na BOT kwa sababu ambazo hazieleweki na vigezo ameshakidhi. Inaonekana kwamba huyu mwenye hii kampuni wana maslahi naye, ndio maana wamemwachia na kuzuia wengine ili aweze kufanya biashara peke yake. Tunadhani hili jambo si sawa na si jambo jema. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo akiwa Kagera kwamba wenzetu wa TRA wanapofanya kufuatilia kodi wasiende miaka zaidi ya miwili, lakini kwenye hawa watu wetu hawa wa bureau bado wanakwenda kuwauliza taarifa za mwaka 2015 mpaka na 16 ili tu kuwatafutia sababu na mwisho wa siku wawanyime fursa hiyo ya kufanya biashara kama wenzao wanavyofanya. Sasa hivi utalii umeongezeka, hoteli zimejaa mpaka mwezi wa 12 na kuendelea, ndege nyingi zinaingia usiku. Tunategemea watalii wanapofika wasipate changamoto ya kubadilisha fedha, kwa sababu kuleta urasimu wa namna hii inasababisha pia wakati mwingine kuwa na black market katika maeneo mbalimbali. Badala ya kucheza kuchange fedha kwenye maeneo rasmi, wanachange kwenye maeneo binafsi. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto nyingine kubwa katika jambo hili ambayo tunaomba BOT waiangalie, ukilitimba nao ni mkubwa sana. Unapokwenda benki kwenda kubadilisha fedha ni tofauti ukienda na kwenye bureau. Wanataka wajue, je, una akaunti? Je, kama hauna akaunti umetoka wapi? Na maswali mengine mengi. Lakini ukienda kwenye bureau taratibu zinakuwa rahisi zaidi. Tunaomba Mheshimiwa Naibu Spika, BOT waache urasimu. Kama wana watu wao wanawataka wawape, lakini pia na Watanzania wengine wenye sifa wapewe kama watu wengine. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhusu kubana matumizi ya serikali. Kwanza naipongeza sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kwa usimamizi wako Mheshimiwa Waziri wa Fedha na timu yako yote kwenye kuhakikisha magari ya serikali kwa kiwango kikubwa mnakwenda kuyadhibiti, kwa sababu ni kweli gharama zimekuwa kubwa. Lakini kuna eneo jingine pia naomba tuliangalie. Angalia kwenye halmashauri zetu, Mheshimiwa Naibu Spika. Ukienda halmashauri za Dar es Salaam, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam mapato yao ya jumla, makisio yao ni bilioni 81, lakini mapato yasiyolindwa ni bilioni 62.2. Ukichukua asilimia 70 ambayo inatakiwa iende kwenye maendeleo ni sawasawa na bilioni 43.587. Lakini other charges, yale matumizi ya kawaida, posho, kaweka mafuta, kafanya hivi, ni bilioni 18 kwa halmashauri moja tu ya Dar es Salaam. Ukienda kwenye halmashauri kama ya Dodoma, makisio yao ni bilioni 55, mapato yasiyolindwa ni bilioni 44. Ukichukua asilimia 60 ni bilioni 26. Other charges, matumizi yale ya kawaida ya kila siku ni kama bilioni 17. Ukichukua halmashauri ya Kinondoni hivyo hivyo bilioni 57, yasiyolindwa 46, maendeleo 32, matumizi ya kawaida bilioni 14. Ukienda jiji la Arusha mapato yetu ni bilioni 30 makisio, mapato yasiyolindwa bilioni 24, asilimia 70 kwenye maendeleo ni bilioni 17, matumizi ya kawaida ni bilioni 7. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona mfano mmoja jiji la Arusha, kwa mapato haya ya bilioni 7 tu wameweza kuingiziana fedha kwenye akaunti binafsi. Tumeona mkurugenzi pale aliyekuwa mkurugenzi Dr. John Pima kachukua milioni 103 kwa muingizia mchumi Innocent Maduhu 103 kwenye akaunti yake binafsi. Mchumi kachukua milioni 103, kachukua milioni 25, kaenda kununua gari Subaru kwa matumizi yake binafsi na ushahidi upo. Mkurugenzi kachukua fedha kamuingizia kijana anaitwa Alex milioni 65, mwingine milioni 65. Unaona.
Haya mahela ambayo mnazijazia hizi halmashauri na haya maasilimia yenu yanakwenda kunufaisha watu na sio kunufaisha wananchi. Mimi ushauri wangu, Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba Wizara ya Fedha wakae na TAMISEMI, badala ya kusema waangalie asilimia, wafanye waangalie matumizi halisi. Ukichukua hizi bilioni 18 za halmashauri ya Dar es Salaam ni sawasawa na ukichukua halmashauri ndogo 14. Ukichukua halmashauri ya Mbulu, halmashauri ya Gairo, halmashauri ya Butiama, Rorya, Kigoma, Kakonko, Buhigwe, Nsimbo, Bumbuli, Mbogwe, Mlele, Momba, Madawa na Ileje. Halmashauri 14 hizi matumizi yao ya kawaida kwa mwaka mzima ni bilioni 9.9. Yaani matumizi yao ya kawaida kwa miaka miwili ndio matumizi ya jiji la Dar es Salaam ya kuweka mafuta, kulipana posho na masuala mengine. Mimi nadhani, Mheshimiwa Naibu Spika, hapa kuna haja ya serikali kwenda kuangalia kazi nzuri kwenye magari, lakini turudi pia kwenye matumizi ya halmashauri zetu. Rais anafanya kazi kubwa sana, anakwenda kutafuta hela dunia nzima, anabana matumizi kila mahali, lakini waziri wa TAMISEMI na waziri wa fedha, msaidieni rais kupitia matumizi haya ya halmashauri zetu ili tuweze mwisho wa siku kupata fedha za kutosha. Na sisi Arusha hapa, kwa nilivyoangalia wanavyokula kula hawa, wakipewa hata bilioni 3-4 zinawatosha. Hii bilioni 3 nyingine au 4 zinazobaki, twende tukajenge barabara, kwa sababu changamoto ya barabara ni kubwa sana. Tukanunue vifaa kwenye vituo vya afya na tukapeleke huduma mbalimbali kwa wananchi wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba pia kutoa mchango wangu wa mawazo kwenye eneo hilo, na ni imani yangu kwamba wenzetu wa TAMISEMI watatusaidia kwa sababu hizi hela zinaliwa sana. Nikitaka niseme mnyororo mzima hapa wa namna ambavyo hizi hela za Arusha zilivyoliwa na zilivyogawanywa hapa ndani, kuna wengine tutapoteana, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto ni kubwa sana. Jambo langu la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhusiana na madini ya Tanzanite. Hili jambo nimekuwa nalisema kila siku na kila nikilisema nadhani sieleweki. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi watu wa Arusha hatukatai madini ya Tanzanite kuuzwa Mererani, kwa sababu Mererani ndio yanakochimbwa. Tunachokisema sisi, yakishachimbwa yale madini, kwa sababu lengo la kujenga ule ukuta ni kuzuia utoroshaji. Yakishachimbwa na serikali iko pale, kuna vyombo vyote viko pale, waangalie kodi zote za serikali ambazo mwekezaji anatakiwa kuzilipa, na kwa sababu akishalipa, Mheshimiwa Naibu Spika, anaruhusiwa kusafirisha haya madini kupeleka kote duniani. Leo akitaka kupeleka India anapeleka, akitaka kupeleka Marekani anapeleka na sehemu nyingine zote, lakini eti haruhusiwi akishalipa tozo zote kupeleka Arusha, kupeleka Dar es Salaam, kupeleka Mwanza, kupeleka na Zanzibar. Kwa sababu anachokifanya mfanyabiashara, anakwenda pale Mererani, anachimba madini yake, anapata vibali vyote, anafungua ofisi yake Dubai, anafungua ofisi yake India, anafungua ofisi yake Kenya, anasafirisha madini, anakwenda kuyachakata kule, alafu anakuja kwenye boda zetu anayapitisha kuja kuyauza Arusha na maeneo mengine. Sasa tunafanya haya kwa kumnufaisha nani? Sisi hatukatai mambo haya kupelekwa Mererani, lakini tuangalie mtu akishalipa kodi kama anaruhusiwa kupeleka India, kwa nini haruhusiwi kupeleka Arusha, kupeleka Dar es Salaam, kupeleka Mwanza, Zanzibar na maeneo mengine? Na sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, wakati huu wa utalii, watalii ni wengi sana. Mtu anakuja amekwenda kuangalia pundamilia, kaangalia simba na wanyama wengine. Akitaka kurudi nyumbani anataka arudi na zawadi, anakwenda kununua Tanzanite kama zawadi, anapeleka kwa ndugu zake kule nchi alikotoka. Leo haruhusiwi kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo mimi naomba Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Madini waliangalie jambo hili kwa uzito unaostahili, kwa sababu kwa kweli changamoto hii ni kubwa na mambo haya yanahitaji uzalendo wala juu. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa fursa.